Sali, leo niko na shauri kidogo kwa dada yetu. Dada yangu mtaweza kunisamee, lakini acha niseme ukweli, acha nikwambie ukweli. Huyo ukweli utakusaidia. Unajua mwanamke mwenye alijuaka banaume mingi sana mbele ya kuingia kundoa, ule mwanamke anakuwaka na probleme. Maana yake mwanamke mwenyewe alilalaka na babwana ba mingi sana mbele aende kundoa yake, ule mwanamke iko na probleme sérieux mu maisha yake. Juu ya nini? Ni mtu mwenye iko na experience ya masexe, maboko emesana kosimba basexe ebele ekokamwa moko mikono yenye ilizoea kugusa masexe za mingi haitashangala sexe moya. Acha nikwambie shida yenye huyu mwanamke mwenye alijua wanaume ba mingi ava ingie kundoa. Maana yake alilalaka na babwana ba mingi sana mbele aingie ndani ya ndoa, mbele aolewe. Shida zenye huyu mwanamke anakuwaka nazo, sikiziza hapo. Ndio maana dada yangu, kama unaona uko ukingali kwenu banakwambia usikuwe napendana na babwana, we mtoto wa mtu uko na babwana 5, 6, 10, 8, na ukingali kwenu utapata tu shida kule kundoa. Sasa utafurahia ndoa, utaenda kule ndani ya ndoa utapata shida. Jua nini? Uko mtu mwenye haukutulia, uko na experience ya sex. Ni mtu huyu mwanamke mwenyewe alilala na babwana ba mingi sana mbele aolewe. Ni mtu mwenyewe kwanza hatoshekaki, hawezi kutosheka na weye paske anajua kila aina ya sex yenye alipitaka nayo, yenye ilimupitaka ako iko na empreinte, manake kichwa yake iko na nini na nini iko na memoire ya masex za mingi zenye zilimupitaka ako. Sasa kila kitu kenye we mwanaume, we bwana utakuwa nafanya munyumba, atakuwa iko na compare. Kwanza hautamsatisfaire kukitanda, kila wakati utapenda ulale naye, niveau yako we yenye uko nalala naye, niveau peut-être ya nguvu yako, atakucomparer na mtu mmoja hivi, ah, ule akunifanyia kitu, anakucomparer na we, maanake ataanza kukucomparer na batu. Kama utafanya hivi, anakumbuka sema Jacques alinifanyaka hivi. Kama utafanya hivi, ah, Jile alinifanyaka hivi. Kama utafanya hivi, atasema oh, mtu fulani alinifanyaka hivi ile siku. Sasa unaona kama itakuwa ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Na njoo unakuta hata mu vitu vingine saa kisi utaweza kumpatia $50, ambia $50 hii uende ununue nguo, yeye anakumbuka sema Jano alinipatiaka, alikuwa ananipatiaka $100. Wewe ukimpatia pesa hii uende ununue mapapa, anasema ule alikuwa ananiuziaka njoo viatu vya. Sasa unakuta inakuwa tu ni shida. Maana yake kila geste yenye wewe bwana utafanya munyumba, yeye naye anakumbuka geste ya vile anaifananisha na ya bwana mwenye alikuwa nayo zamani. Sasa kwake unaona kama unakuwa sasa mwenyewe haufanye kitu, wakati we uko najiua hapa, sema nitafanya hii kitu nimfurahishe huyu mwanamke, naye yuko naona sema huyu pumbafu hanifanyie kitu. Sasa njo shida, maana yake mwisho wa hizi ndoa zinaishiaka tu kubomoka. Na hizi ndoa zikishabomoka, yeye njo anakuwa wa kwanza kulalamika, anasababu vyenye makosa yake, anakuwa wa kwanza kulalamika na kukutengenezea makosa, paske ni mtu mwenye hatoshekaki. Sasa na huyu mwanamke mwenye anajua banaume ba mingi sana maisha yake, ni mtu mwenyewe chaque fois, kila wakati ukikosea tu kadogo, basi analia sana na anakumbuka bwana yake kule nje. Na njo maana unaonaka habatoshekake na banafiniriaka tu kutoka nje. Maanake yeye ni mtu mwenye alishazoea kubadilisha na aina ya masexe, alishazoea na kama huyo ule alikuwa ananibebaka ku restaurant, ule alikuwa ananiuziaka biato, ule fulani naye alikuwa ananitengenezeshaka nyele, ule naye alikuwa ananiuziaka make, alikuwa ninunuliaka makeup, ule fulani alimulipiaka mama yangu nyumba, huyu mwingine aliuzaka chakula kwetu. Sasa unakuta sasa we unakuwa coincé, we bwana ndani ya nyumba unakuwa coincé, maanake benye huyu mwanamke anakutia amo binakuwa ni bigumu vya zaidi ya kawaida, binakuwa vya zaidi ya kawaida pale, vraiment binakuwa vya zaidi ya kawaida. Sasa shauri yangu kubwa kwa wale wanamke wenye banajifanya ba champion ya sex, benye banapenda kuwa kundoa, inaomba kubadilisha style ya kuishi. Uende hata ku hospitali bakutunze, uone kama bataweza kukusaidia kwa hii hali, sino utakuwa nini, utaharibisha ndoa yako. Unajua ile maisha ya kuwaka na compare bwana na kila mavi na mikoyo nje, jua tu kama utabadilisha mandoa kwanza na ndoa yenyewe kama uliipata ni bahati, jua kabisa utabadilisha babwana tu, mwisho utachoka na unadetruire maisha yako wewe peke.
Juu kila wakati utapenda kumcomparer bwana yako na babwana nje. Unakumbuka sema, oh, Jean alikuwa na sex ya mrefu, oh, ule mwingine alikuwa na ya mfupi. Maana unajua kila aina ya masexe, mirefu, mifupi, minene, ya rangi, yenye haina rangi, kila kitu wewe unajua. Uko na détruire maisha yako weye peke. Mungu akusaidie kwenye utakuwa kwenye utasikia hii video, Mungu akusaidie utafute njia yenyewe, kama utapata hata dawa hospitali ama utapata hata maombi, uache hii njia, maana yake itakukosti kwa maisha yako. Mimi najua kabisa mwanaume mwenye na bibi wa hivi ni mwanaume mwenye hana furaha ndani ya ndoa yake, ni mwanaume mwenyewe anateseka. Imagine mwanaume moya mwenye hajue yake vitu ya kulala na banamuke sana, mwenye hana experience vitu ya sexe, anaoana na bibi wa hivi. So unaona kama mwanaume anaenda tu kufa, anaenda kufa yata kwa mwanzo ataanza waza ni vitu ya kawaida. Juu ya nini? Yeye hana experience, ajua kama huyu mama iko na mumanipule, juu huyu mama ni professionnel wa sexe. Unakuta mtu ni professionnel wa sexe mais hana kitu. Unakuta na familia yake ni umasikini, iko na nuka. Sasa ni magumu, ni shida.
Vya
Sasa unamutesa huyu kaka wa batu mwenyewe hajue kitu, hana experience ile yenyewe weye ulijifunzaka tangia zamani kwenu, ulikuwa professionnel wa sex. Unakuja kukutana na huyu mwanaume mwenyewe hajue yake kitu. Saa ingine maisha yake alilalaka tu na mwanamke moya, basi apre pale akakuoa weye. Sasa unataka kumutesa mtoto wa batu bure. Ndio maana tunaambiaka badada yetu, kama kweli uko Mkristo mwenye atanisikia na anahitaji siku moja aende mbinguni, badilisha tabia yako na uwe mkweli.
Ule mtoto naye alikuwa anajaribia sikia. Unasikia the way anaongea?
Sasa unakutana na mwanaume umwambie mie siyuwe vile, mi niko danger. Unajua kwenye shida inakuwaka ya kabambi sana kuwa na mwanamke mwenye iko na experience ya sex sana, ni mtu kwa mwenye iko muongo sana. Paske ni mtu mwenyewe kumaisha yake alikuwa anadanganya banaume ba mingi na anabapangia kila mtu na wakati wake. Kwanza iko na ile shida ya bongo, ni muongo wa ajabu. Maanake wakati yote atoki mtingiza alikuwa analala hivi, akilamuka tu hivi akikuona kama alikuwa makosa tayari anayua gisi atakupanga na kukudanganya. Ile ni kitu kia kwanza. Kitu kia pili ni mtu mwenye hatoshekake. Hatoshekake maana hata ufanye nini na ukipata hata na merci yake, hata kama uliteseka juu ya kitu kenye alikuwa anataka au unatafuta kitu umpatie, hata kama uliteseka yuko na lazima hiki nitafanya kitamfurahisha kabisa. Huko nawaza atakupigia hata merci, hata kupigia merci na utashangala. Kitu ya tatu ni mtu mwenye anasemanaka sana, maisha yake ni kusemana, njo maisha yake. Kitu ya ine ni mtu mwenyewe anajuaka makosa ya bengine, maana yake yeye anajuaka namna ya kuchunguza makosa ya bengine sana kushindia kuchunguza makosa yake. Ni mtu mwenye hajitambuake na hakuwake na zamiri. Njo shida ya aba batu. Maana yake unajua mwile kwenda na lala na banaume ya mingi, kila mtu kuna hali yake yenye alizalika nayo, kila mtu kuna maprobleme zake. Wakati kuna lala na mtu mwenye kuna mikoshi, na wewe utabeba mikoshi. Ukilala mtu mwenye na laana, na wewe utakuwa na laana. Maana ile maprobleme yote, imagine wakati uko na lala na mtu munaunganisha mwili. Mai ya huyu inatoka inaingia kwa huyu na mai ya huyu inatoka inaingia kwa huyu. Maana yake mnapartage kila kitu kibaya na kizuri mnapartage. Maana yake ni mtu mwenye ko possédé na mapepo, kama ilalaka na mtu wa marine na mafemme de nuit batamwamia yako. Ni mtu mwenye hasiki yake na habadilikake. Maana yake isipokuwa intervention ya Mungu, huyu mwanamke habadilikake. Ndio shida. Najua kuwa na mwanamke mwenye iko na tabia ya hivi, iko saa mtu mwenye ananunua kigari mwa kiisha tumika sana, kiisha panda milima kinachoka. Maana kigari mwa kilishatumika sana, maana tena balishakiripea sana, kilishakuwa repare, maana yake kila fundi alishakigusa ako. Sasa wanakia kukutupia ako wewe sasa unakuwa unagusa hapa mubaya, unagusa hapa mubaya, kila geste yako ni mubaya, kila kinyo utamwambia ni mubaya, kila ukimtuma hiki anakompare na ule, ukifanya hivi anakwambia fulana nifanyaka hivi, ukinunua anakwambia ule alinunuliaka hivi, ukisema hivi baba yangu alifaka hivi. Sasa unakuta ni mtu mwenye kwanza hana mapenzi ya kweli, ni mtu mwanajua wanaume ba mingi. Sasa hajijue tena kama wa wapi ndio anaweza kubakia naye, anakuwaka mundoa na iko na wasiwasi tu, ayue pengine kesho nitatoka tena, nitakuwa na huyu, nitakuwa na huyu. Njoo unakuta ni mtu mwana garde akatu toujours ile esprit ya busharati iko ndani yake, namuna ya kutoka ndani ya cerveau yake iko nguvu. Kwa hiyo ndugu yangu, Ilikuwa ni shauri tu dada yangu, kama utanisikia, Mungu akusaidie uache hii tabia. Tafuta njia yote ava uende kundoa, uache hii tabia kabisa, uizime ndani ya akili yako juu sasa uko unaenda ingia ndani ya ndoa, unaenda kujenga avenir yako ya kesho. Hauende juu urudie tena kesho. Ndio kwa maana wakati unaenda kundoa unaenda lote lote, na kama utaenda lote lote unaenda kujenga. Kumbe Mungu akusaidie, utafute njia yenyewe, utaacha hii njia yako yenye itakusaidia kustope hii njia ya busharati kuwa nalala na banaume ba mingi. Basi tukutane kunamba ingine. Jiabone, subscribe, nitafute Instagram kwa jina Dr. Baraka Banki. Utaniuliza swali yote nitakujibia. Bye bye, ciao.